Sasa hawa watoto wanaletwa hapa kwa sababu kule wanauawa, maana wanaambiwa kwamba wanaleta nuksi huko, mvua hainyeshi. Wakiwa wakubwa, kwa mfano kuna mmoja hapa anaitwa Kaingu, ako na miaka 65. Huyu Kaingu tuliweza kumuokoa ile sehemu ya Bamba kwa sababu ya kwamba alikuwa anatumiwa kama njia ya kiutamaduni ya kusafisha laana ambayo imewapata mtu mzee ambaye ana bibi zao zake na amekufa na ugonjwa wa nini wa kisonono.
1, 2.
Wazazi pale nyumbani wakasema, huyu mtoto si mtoto halali, mchukueni huyu mtoto mkamweke kwa mbuyu wa baridi, manake huyu ndiye anasababisha watu kama hawa kwamba mvua isinyeshe. Lakini mimi na bibi yangu kasema hatuwezi kumtupa huyu mtoto, tutamulea kivyovyote vile mpaka Mwenyezi Mungu kiumbe aseme nachukua roho yake. Hata kama ni kuhama huku hakunyeshi mvua kwa sababu ni nyumbani, itabidi tuhame kakae mahali kwengine, tauni yoyote, tukakae tuna huyu mtoto tumlee.
Hatukusikia vizuri, manake ni kana kwamba walikuwa wametutoa katika ile jamii, na uambiwe toka, na sababu ni mtoto, na hatukuwa tumetarajia kwamba kuna hali kama hii itatokea.
Wengine wana ugumu wa kula ama kutembea, wengine hata kuketi hawawezi, na kuna wale hata kuongea, kuona hawaoni. Kuzuia microcephaly ni muhimu mwanzo, wajawazito wajiepushe na vitu ambavyo vinaweza kuathiri mimba, kwa mfano pombe. Pia hii tetanus. Tetanus ni ugonjwa ambao inaathiri bongo mtoto akizaliwa.
Pale tumefikia, inabidi paka tufanye njia kuwa awe mahali ambapo atakuwa kila wiki tunaenda tukimwangalia sisi wazazi wenyewe, kwa sababu roho zetu ziko na maji sana zaidi, tunazibidi kitu mwingine tunakaa na bibi yangu tunalia mimi na yeye, maana sasa tunashinda mtoto wetu huyu tutafanyaje? Maana sasa tunataka vile tukiongea naye tuwe tuko karibu, tukiongea na bibi yangu tuwe tuko karibu na yeye, tuangalau kidogo roho zetu nazo zitulie, tujue mtoto wetu anaendelea vizuri.
Jinsi ya watoto hapa, watoto wanavyokuja hapa hawa microcephalus ni kwamba kuna njia mbili. Ya kwanza ni mzazi mwenyewe, ya kwamba amesikia habari ya shule yetu, anatoka huko kwa sababu mtoto wake anataka uwawe, anakuja naye hapa, tunamchukua. Ya pili ni tumesikia ya kwamba sehemu za Bamba kuna mtoto kutoka kwa chifu ama education office, tunaenda tunamuokoa.